Sasa huyu msichana akaingia TikTok yangu, naonyesha watu jinsi ya kujitibu nini, unaona? Akaniambia pus, utanichuna. Akaniambia abomire. Abomire.
Hebu toka.
Abomire ni kusema
Hebu toka.
abomire. Aba kwanza, aba. Aba ni kusema nini?
Hebu.
Omire. Mira, mira ni nini?
Tuseme. Mila na desturi.
Mila na desturi, si mila, sio mila, mira ya R.
Sijui.
Sasa akaniambia abomire. Mobi hujui hiyo ni kusema nini?
Tuendelee na story.
Sijai kuambia mira.
Tuendelee na story.
Nishai kuambia mira Mobi.
Ojai, tuendelee.
Sasa hata hutaki kujua inamaanisha nini.
We, songa na story.
Sasa akaniambia abomire.
Eh, eh,
Sasa na mimi nikamjibu vile nilimjibu.
eh.
Akaniita giko giki, giko ni nini?
Uchafu.
Hiyo umejua.
Eh,
Abomire aliniambia ati kwanza nitoe makamasi. Hebu imagine. Nani ni mdogo wa Kevin. Huyo mtoto I think she's less than 25 years.
eh,
Ni mdogo wa Kevin.
eh,
Mimi ni kama mama yake. Sasa imagine ukiambia mamako ati Abomire ati hebu kwanza toa makamasi. Mimi ni age mate wake. Na mimi nikamwambia hiyo makamasi aipata airithi na kizazi chake arithi. Akaniambia era giko giki aponywe baki. Mimi ni rika ya mamake. Hii ni TikTok. Hana heshima msichana. Amekuja kwa video yangu anakuja kuniinukia. Na mimi nikamwambia Airimo, alikuwa anaitwa Wairimu. Wairimu Njuguna. Nikamwambia ndarahũra ngomi cianyu. Ndarahũra Wairimu agũconore. Nikaenda kwa video zake nika like zote, ile spam liking zote. Na nikachukua video number 6. Nikamwambia ninaanza kazi yako wewe. Ni kama hakuwa anajua mimi ni nani. Sasa mimi naenda kuangalia video kwangu nikapata ni kama ameniblock na amedelete ile message alikuwa ameweka. Sasa si nimekuja nikaenda kumwekea hiyo video yake, nikaonyesha watu vile mtu hufanya mtu akikukasirisha.
eh.
Huyo msichana hatalala. Unainukia mganga. Yaani unajua watu TikTok wanajua tu wakiingia kwa video ya mtu anaenda kumtukana. Huyu msichana anaangalia uso yangu anaona mimi ni rika ya mamake. Nafanya vituko zangu. Alafu ananiambia ati enda ukatoe makamasi Mombi. You know TikTok, hata si TikTok, kila mahali tu mlifunzwa ethics. Respect the elderly. Mwenye ni mzee kukuliko hata kama ni Kevin, muheshimu. Hata wewe huyo msichana, muheshimu. Lakini msichana hajafunzwa na mamake. Ati mpaka ananiambia ati shidwe, ati in Jesus name. Na mimi nikamwambia ninakukemea kwa jina langu. Yaani huyu msichana hana tabia hata kidogo. One word for her. Siongezee kitu, si ukasirike, nimekwambia hiyo story yote ukasirike. Anatukana mama ya mganga. Ambia Wairimu kitu moja. Anaitwa Wairimu Njuguna. Hadi kuna mwingine hapo amesema ati nimejibleach. Amesema ati mkorogo. Yaani mpaka iwe upe inasumbua watu. Huyo sasa ako na jina sijui, huyo siwezi haribu juu ameweka jina ingine. Naye mwingine anasema sijui si utibu homa yako kwanza. Huyo ameweka jina ingine. Lakini Wairimu ni daring. Ameweka video kama 100 zake, ako pale anakuja mpaka na kifua. Yaani ukitaka kumuumiza unamuumiza tu. Badala aweke pseudo account yenye ameweka wanyama na maua, atukanane na pseudo account. Unajua Mombi ni hatari sana kwenda kutukanana na umeweka video zako kwa mtandao. Utaangamizwa na hizo picha my dear. Kama unajua utaenda kuharibu watu kwa mtandao, usiweke kitu kwa wall yako. Sasa amejaza picha zake zote. Mpaka kuna ile song ya Kikuyu ameweka video hapo amesema Thegi tutiri utari no utana na tutihenanagia twaragia ma. Hako kasichana kameweka hiyo wimbo. Nimekaenda nikamuuliza, we nama? Nikakomment kwa nini yake video yake, we nama? Kameweka mpaka nyimbo zetu za Ukikuyu. Halafu kanakuja kunidharalisha. Mimi ni nika ya mamake my dear. Sasa huyu mtoto hataona usingizi. Na sikudanganyi, huyu mtoto finally atajipata kwa mganga ndani. Hata asikuje kwangu. Atatoka mpaka TikTok. Atakuwa anaenda kulala la kumbuka picha yake iko kwa mganga. Na ni ukweli mpaka picha nilichukua, mpaka nimemtengenezea video hapo nikamwambia Wairimu wa Njuguna, you started this. Twende nalo. Juu hii TikTok lazima watu wajifunze. Yaani negativity, unajua kuna ile kitu mlisign hapo agreement na TikTok.
Eh,
That hutakuja kubuli watu, hutakuja kutukanana. Imagine hata huyu msichana hachukui time aangalie comments za watu wale wengine wamenikomentia.
eh.
Watu wamecomment good things, positive things.
Ndio aone. Ndio unajua before Tunaangalianga, unachungulia.
Thank you, my dear. Thank you.
Ah, amesema nini?
Thank you.
Usiende hapo ujiaibishe.
Unaenda kuandika kitu negative na hujasoma wale watu. Ukipata ni negative, sasa na wewe ongeza negative yako. Lakini yeye hata hasomi messages, aona watu wamesema nimekufollow, ulipotelea wapi? Maito ushainisaidia, dhayo maito. Haezi akaangalia ati I am the only one with negativity.
I notice.
Imagine you are 14 years na unamshinda kwa hekima. Unajua hata ukipata nyumba ni chafu, hapo unaweza ongezea uchafu, si ndio? Hata tukienda tao, kuna street unaweza angusha karatasi juu ni kuchafu.
Eh.
Lakini kuna huko Mama Ngina kwenye huwezi ukaangusha karatasi juu ni kusafi.
Kwa hivyo unaangalia karatasi.
Unaangalia ni wapi pasafi, ni wapi unaangalia scenario, situation. Kabla ucomment, soma comment za watu, the feeling. Watu wamekasirika na huyu mtu, kama wamekasirika kasirika. Kama wamefurahi furahi. Na tena si you block me.
Eh.
Ni lazima unikomentie. Huyu msichana alinikasirisha. Wacha sasa nikwambie vile ili happen. Nilienda kupatia ancestors maji.
Eh.
Nikaenda kumshtaki, unajua ancestors wanakuuliza nini amekufanyia? Wacha niambie ancestors ati ameniambia nitoe makamasi. Wacha nikwambie kicheko ilinishika, ile kicheko ya shetani. Mimi nimecheka hata sijui ninacheka nini. Huyu msichana ni kama hajui waganga ni akina nani. Achana na mimi. Si ndio?
Eh.
It's good umemwambia kabla ucomment, go through other people's comments. Ukiona wamecomment kitu mbaya, andika kitu mbaya. Kama ni kitu mzuri na huyu mtu hakufurahishi, block that person. Juu sioni vile watu 100 wamenikomentia good comments. Halafu wewe peke yako, yaani unajifanya wewe sasa ni wewe ni woruete muno. Yaani wewe umetahiri kabisa. Unakuja na nonsense zako kwambia mtu abomire. Huyo msichana hajui naweza muweka tu homa ya milele na milele.
Eh.
Anadhania ni mimi ufurahi wakati ninafungana mapua. Anadhania ni mimi nafurahi nikifungana mapua. Kwa nini unadhalalisha mtu na vile ameumbwa? Kwa nini unadhalalisha na mtu na situation yake?
Eh.
Anajua kwa nini natumia mbake? Anajua akipewa hiyo mzigo ya kutumia hiyo mbake ataweza. Unajua kuna ugonjwa ingine tulikuwa tunagonjeka. Ilikuwa inaitwa mongai. I think ni mumps. Ile ya kufura huku. Na by the way nimeambia ancestors asante. Do you know sahi kwa hii nyumba yangu hakuna mtu anaumwa hata wapi, hata wapi. Hata akina Rorin na Manu hakuna mtu anaumwa. Kevin haumwi, paka zetu haziumwi, umbwa haziumwi. Do you know wakati 5:45 nikiwapatia maji. Aki nimewaambia tamaka gutiri mundu murwaru wakwa, gutiri mundu wina homa, gutiri mundu wi muru. Yani hamuumwi. Imagine sisi wote hakuna mtu anaumwa, hakuna painkiller kwa nyumba. So hii ugonjwa ya mumps mongai, ulikuwa unaenda kwa mlima unaitana kama wewe ndio sasa ukiitwa, wakati mwingi tunasemanga ukiitwa na kitu usiitike.
Eh.
Ulikuwa unaitwa aire Mobi, unashautia mtu Mobi. Sasa mimi ndiye mgonjwa, naenda kwa mlima Mobi, ukiitika na kwambia aya Mogai, na imagine napona unapata.
Eh.
So watu walikuwa naenda ati airetwa mlima uria, wasichana wanasema yo aya Mogai wanyu. Yaani ukisema tu hivyo Mobi, you know we were that powerful kabla mzungu akuje. We were that powerful that ati naweza kakurushia ugonjwa ati aya Mogai. Mimi ninapona na hapo na hapo unapata Mogai.
Eh.
So na yeye anakuja kuniinukia na makamasi yangu. Hajui ninaweza muita Wairimu wacha oyake mira. But it's not good. Si vizuri kubully watu, kucomment kitu negative. Hata sasa hii utaona hii video yangu juu iko na video si mzuri. Utapata mtu anaambia si ununue simu mzuri, sijui nini. Kwa nini unaniinukia? Wewe unajua shida yenye ninapitia wewe.
Si wewe ununue.
Na mimi ninafanya kitu yako inaanguka kwa choo. Unaona, watu wanarogwa tu hivyo. Yaani tu watu wanaharibiwa hivyo. Si poa. Nakwambia nilikuwa natetemeka hivyo nikajua sasa vibration ya kuharibu imeniingia. But it's not good. Usisukumie mtu kiasi mpaka umemsukuma mahali ya kuharibu. It's not good. Si ndio mheshimiwa? Pusi. Ambia Moyo Ilimo kwanza aeke pusi. Aeke umbwa. Aeke miti. Apatie ndege wa angani chakula kabla ya kuja kubishana na watu. Si ndio jini? Toende kazi. Nakagamire.